Habari mtazamaji wa NDITI Online TV, leo kwa mara nyingine nakuletea hii hapa ambayo ni mpya kabisa, ulikuwa uifahamu hii hapa. Bwana, kuna kitu kinaitwa umeme. Unafahamu umeme? Lazima utakuwa unaufahamu kwa sababu kama unatumia chombo chochote cha moto basi lazima unaufahamu umeme. Ni ngumu sana kujua kukutana na mtu anasema mimi sijui umeme. Watu wote tunajua umeme. Sasa umeme bwana umeleta mkanganyiko sana. Nani kavumbua umeme? Haki ya mama. Nani kavumbua umeme? Kila mtu anakuja na ugunduzi wake, unajua mtu wa kwanza kuvumbua umeme. Sasa mimi nataka niongee mawili matatu kuhusu jamaa waliovumbua umeme, alafu utaniambia wewe ni nani hasa unahisi kagundua umeme katika miaka hiyo ya nyuma. Bwana, unamkubali nani kati ya hawa? Kuna mtu anaitwa Benjamin Franklin. Yeye aligundua mwaka 1752, kuna kitu alikifanya, yani utafiti wake aliofanya, aliconnect waya akasubiria radi ipige kwenye waya, alafu watengeneze kuangalia kwamba je, ule umeme kwenye radi, yani ile inaitwa energy ya kwenye radi ataipataje? Basi akategesha aina fulani ya earth au waya ambayo ilipopiga ilikimbilia pale na ikatandika kweli kama alivyokuwa ametegesha yeye. Basi akagundua ugunduzi wake bwana kwamba huu umeme unaweza ukawa ile radi ile inaweza kugeuka kuwa energy kubwa sana na ikatumika duniani. Yeye alibuni hivyo, aligundua kwamba chanzo cha umeme hasa ni radi. Kupitia radi unaweza ukapata umeme mzuri sana ambao unaweza kaja kuwa ni source ya vitu vinavyoitwa electricity au energy. Alafu kuna mtoto Thales Miletus. Huyu bwana ni Mgiriki. Unaona? Yeye bana aligundua kwenye kusugua magamba ya miti yakiwa makavu. Vile vile akagundua kwamba akiconnect na baadhi ya vitu kama manyoya ya mnyama, ya kuku, anaweza akatengeneza umeme. Kwa hiyo naye akafanya ugunduzi wake akiwa huko Ugiriki. Sasa hapo sijajua na yeye anaingia kwenye orodha gani ya ugunduzi. Unaona, Thales of Miletus. Kuna mtu mwingine anaitwa William Gilbert mwaka 624 kabla ya Kristo mpaka mwaka 546 kabla ya Kristo. Huyu jamaa kwenye kitabu cha De Magnete. Huyu ni Mwingereza. Unaona? Yeye alishafanyaga aina yake ya ugunduzi. Unaona? Yeye akatengeneza umeme wa aina yake, lakini japokuwa ukaa kwenye mfumo mzuri unaoonekana sasa hivi, lakini kuna aina ya short aliweza kutengeneza miaka hiyo kabla ya Yesu. Lakini hapakuwa na mwendelezo kwamba nini alikipata kwenye umeme huko kabla ya Yesu. Sababu Yesu anazaliwa hatukuona umeme, lakini kuna aina ya ugunduzi aliufanya Mwingereza. Otto von Guericke, huyu bwana ni Mjerumani. Unaona? Aliweza kugundua umeme wa kuzungusha, yani una generate, kugenerate unachukua chombo fulani kama vile kuzungusha kwa mkono, kuufua umeme kwa kuzungusha kwa mkono. Ilikuwa ni mwaka 1602 mpaka 1686, hapo ndipo yeye aligundua unazungusha hivi kwa handle panatokea anazalisha umeme. Unatumia mkono, lakini sababu generator zilikuwa hazipo. Na yeye alifanya ugunduzi wake kwa namna hiyo akapata chanzo fulani. Stephen Gray, yeye aligundua umeme kwa kutembea mwaka 1666 mpaka 1736. Unajua yeye aligundua umeme unaweza ukaingia ukasafiri, akatafuta chombo kwamba umeme unaweza ukaenda tu bila kuwa na chombo fulani maalum cha kusafirisha. Basi akatengeneza umeme utembee kutoka kwenye nyaya moja kwenda kwenye nyaya nyingine. Unaona? Ilikuwa inaitwa flowing along wires, yani waya utatumika kutoa umeme hapa kupeleka kule. Ni Stephen Gray huyo. Alafu kuna Ewald George von Kleist 1700 mpaka 1748. Alikuwa mtu mmoja Peter van Musschenbroek 1692 mpaka 1761. Hawa jamani wana science, unaona? Walitengeneza mifumo mingine ya umeme na wenyewe. Walikuwa wanatumia mbinu mbalimbali. Baadaye wakagundua kwamba umeme unachagua njia za kupita. Hauwezi kupita kwenye glasi, kwamba kwenye kioo umeme unaweza ukapita. Lakini unaweza kupita kwenye chuma. Wakagundua chuma kinaweza kupisha umeme. Lakini wakagundua kwamba umeme kuna baadhi ya njia umeme hautaki. Kwa hiyo akagundua hivyo, lakini vile vile wakagundua umeme unaweza ukahifadhiwa. Umeelewa? Umeme unaweza ukahifadhiwa. Ukahifadhiwa na ukatengeneza, yani kuhifadhi umeme. Sijui unaelewa kuhifadhi umeme kwamba umeme unaweza ukakaa hapa. Na wenyewe wakabuni hivyo. Alafu na mtu aitwa hawa na science tena tukiendelea nao wawili, walitumia vitu vingi sana. Lakini ilikuwa ni miaka michache kabla ya Benjamin Franklin hajagundua ubunifu wake. Wenyewe walitangulia nyuma kidogo. Benjamin Franklin yeye ni sema 1706 mpaka 1790. Yule bwana naye ndo nilikuambia kupa habari zake huyu tuachane naye kwa sababu nilishazungumzia kwamba alitumia radi.
Alessandro Volta, yeye ni Muitaliano, 1745 mpaka 1827. Yeye ni Muitaliano mwanasayansi, amesomea physics. Yeye ndiye mtu wa kwanza kugundua umeme wa kwenye kutumia betri. Voltaic pile 1800. Unaona? Akaanza kutengeneza umeme ambao unaweza kutolewa lakini kwa njia ya betri, ukahifadhiwa kwenye betri ukatoka. Kwa hiyo jamani, mtaalamu wa mabetri. Yeye akawa na ugunduzi wake tena hapo. Unaona? Alafu na Michael Faraday, yeye ni Mwingereza. Yeye akatengeneza aleka sheria au kanuni nyingi sana kwenye umeme. Unaona? Jinsi umeme unavyotoka, unavyozalishwa nini, kuna vile kanuni. Alikuwa ni bingwa wa hesabu, physics mzuri sana na mwanasayansi. Kwa hiyo kuna kanuni nyingi za kwenye umeme aliziweka ambazo tunazisoma soma huku na yeye alichangia. Thomas Edison mwaka 1847 mpaka 1931. Yeye ni Marekani. Ye bwana alifanya vitu vingi. Ye bwana alijikita sana kwenye balbu, kwamba aligundua umeme unaweza kutengeneza taa. Yaani ukamulika. Alijikita zaidi kwenye kumulika taa, akataka mwanga, umeme umzalishie mwanga. Aligundua ugunduzi muhimu sana katika dunia hii. Basi baadaye akachokifanya akafika mbali zaidi. Yeye akabuni umeme majumbani na viwandani na sehemu za biashara. Akagundua umeme ni biashara kubwa sana. Unaona? Lakini maarufu kuliko wote hapa ni Nikola Tesla. Huyu ndo maarufu sana, ni Mserbia, ana asili pia Marekani. Ni engineer. Unaona? Ni mmoja tu alifanya kazi kubwa sana kwenye kitengo cha engineering. Unaona? Akagundua umeme wa ule transmission, yani umeme ambao unaweza kukaa kwenye njia ya transformer, vitu kama hivyo. Akaweka ubunifu mkubwa sana. Nadhani ukimsoma Tesla utapata vitu vingi sana ambavyo aliviweka yeye kama yeye. Unaona? Kwa hiyo ndio hao ndio watu muhimu kwenye swala zima la ugunduzi wa umeme. Sasa wewe utaangalia nani hapo kati ya hawa alikuwa anatisha katika ugunduzi wake. Bwana, majina yangu ni Silas Faustin NDITI, tukutane wakati ujao.